Kwanza ni washukuru sana, asante sana kwa kuja kutoka Marekani kuja Tanzania. Karibu sana, lakini mmefika Tanzania mkaona lazima mfike manispaa ya Morogoro. Asante sana. Lakini niseme kwetu sisi ambao tuko hapa kupata huduma, kwanza si jambo la kawaida ukasikia huduma zinatolewa bure, sio jambo la kawaida sana. Niwaombe sana kwa sisi tuliobahatika kupata taarifa hizi mapema. Mimi naamini bado kuna watu wengi hawajapata taarifa. Sasa wema waliotumia wenzetu kutoka Marekani tukatoe huduma Tanzania, na katika Tanzania twende Morogoro, nadhani ni wema mkubwa. Sasa sisi tuliobahatika kupata taarifa hizi, niwaombe sana, tukitoka hapa tutoe taarifa kwa wenzetu. Ukiona umesema mimi nimebahatika kupata matibabu, ukamuonea wivu mwenzio asiende kupata matibabu, imani yangu hata dawa hizo zinaweza zisifanye kazi. Kwa hiyo kwa sababu umebahatika, umepata taarifa mapema na umeweza kufika, na hawa wamesema hivi wako siku tatu, manake ni leo, kesho na kesho kutwa. Niombe muwe wa mabalozi wazuri. Taarifa tulizonazo ni kwamba matibabu, huduma hii wanatoa bure, na wamekuja na wanafunzi kutoka Marekani, lakini wakasema hatuwezi kwenda na wanafunzi kwenda kuwahudumia wananchi. Wamechukua madaktari wetu kutoka Muhimbili, ndio hao mnaoongea nao. Ukiingia kule ndani utakuta kuna mgeni mmoja ambaye ni mzungu kutoka Marekani, lakini kuna Mtanzania ambaye anaongea Kiswahili kama ninavyoongea mimi. Kwa hiyo mtakuwa mnaongea na wale wa Tanzania ambao wametokea Muhimbili. Mara nyingi tumekuwa tukipeleka, tukizidiwa hapa tunapeleka wagonjwa Muhimbili. Sasa wako Morogoro, wako hapa Ahmadiyya. Niombe muwe mabalozi wazuri, na niendelee kuwashukuru sana kwa kusikia na kujitoa kuja ili mtusaidie kwenda kuwatangazia wenzenu waweze kuja. Hii nafasi isipite bure. Ninatamani kwa sababu kwanza wanapima wajue una tatizo gani. Kwa hiyo mtu yeyote hata mzima anaweza akaja akataka kupima afya yake. Msitafute mgonjwa tu, kwamba anaweza kaja mtu akacheki afya yake, na hii tumekuwa tukisisitiza mara kwa mara. Usisubiri mpaka uumwe. Swala la kucheki afya yako ni jitahidi uwe unafanya at least kwa mwaka mara mbili, ukizidiwa sana angalau kila mwaka ufanye check up, ufanye vipimo vya afya yako ili uweze kujua kama uumwi, basi na unamshukuru Mungu, unaendelea kuchapa kazi. Lakini ukijisikia vipimo vikionyesha una dalili ya kuumwa, utaanza matibabu mapema, na ukianza matibabu mapema maana yake utapona, kuliko kusubiri mpaka ugonjwa ukukamate we bila kujua ufike kwenye stage za mwisho, inakuwa ni shida sana. Hiyo niwaombe sana, lakini niwashukuru sana Ahmadiyya. Hawa Ahmadiyya tumekuwa tukishirikiana mara nyingi kwa mambo mengi sana katika nchi hii, si hapa Morogoro tu, wao wako nchi nzima hii, na niseme wako duniani kote. Ahmadiyya wakitoa huduma hizi ambazo zinatakiwa zitolewe na serikali. Kwa hiyo wamekuwa wakisaidia sana serikali kutoa huduma mbalimbali. Kama hapa mnakuta kuna shule, lakini pia wana hospitali hapa na kule mjini. Zote hizo ni huduma ambazo zinatakiwa zitolewe na serikali, lakini serikali ikawaruhusu na wao waendelee kutoa huduma. Sisi kama serikali tunaendelea kuwashukuru sana, asanteni sana Ahmadiyya. Lakini tunawashukuru na kwa hili la leo. Bila Ahmadiyya tusingewakuta, tusingewaona watu wa Marekani kutoka Marekani kuja kutoa huduma hapa. Manake njia waliopitia wamepitia njia ya Ahmadiyya ambao tumekuwa tukishirikiana nao mara nyingi. Nikushukuru sana, niwashukuru sana watu wa Ahmadiyya tuliopo hapa Morogoro, lakini waliopo nchi nzima hii ya Tanzania. Tunawashukuru. Naomba mtatupelekea salamu kama sisi wana Morogoro, serikali ya Morogoro kwamba inawashukuru sana kwa huduma zote ambazo zimekuwa zikitolewa. Na toka waje, kusema kweli, hatujawahi kupata tatizo lolote au kashfa yoyote inayogusa Ahmadiyya. Kila kikitokea kitu ambacho hawajafurahishwa nacho, wamekuwa wakifika hasa kwangu, wanasema hili likoje, na mimi nawaongoza, wanakwenda vizuri mpaka sasa wanaenda vizuri. Tuwashukuru sana. Niwatakie matibabu mema. Hapa wanawapima, lakini watatoa na dawa. Kama bahati mbaya Dawa ambayo wewe unatakiwa uipate au kuipata hapa, nikuombe sana. Kwanza umepata vipimo bure, jitahidi upate dawa kwa namna yoyote. Kwanza tunasema ni vizuri ukagundua una tatizo gani. Ukishajua una tatizo, utajua namna ya kujitibia kwa njia nyingine yoyote ile ili uweze kupona. Niendelee kuwashukuru sana, na mimi nimekuwa nimepima hapo, lakini bado nahitaji nipatiwe check up, general check up kama mwana Morogoro. Ni haki yangu kwa sababu mmekuja kuwafanyia vipimo wa Tanzania wanaoishi Morogoro. Asante sana kwa kunisikiliza, itumieni nafasi hii vizuri, na nasisitiza sana, mkitoka hapa nendeni mkawaambie wenzenu waje.
Shughuli hii ya matibabu au ya kambi ya matibabu ambayo imeandaliwa na taasisi ya Humanity First hapa nchini ikishirikiana na Humanity First ya Marekani. Mimi ninayeongea ninaitwa Brahman Mohamed Ame, ni mwenyekiti wa hii taasisi kwa hapa nchi yetu ya Tanzania. Nashukuru kama nilivyoanza, tunashukuru kwa kushiriki kwenu. Taasisi hii ya Humanity First ipo kwa ajili ya huduma za kibinadamu. Ingawaje ni taasisi kimsingi inayomilikiwa na Jumuiya Kuu ya Ahmadiyya duniani, lakini yenyewe imejitenga kwa ajili ya huduma za kijamii tu, kwa sababu wakati mwingine mtu akisikia kwamba hii taasisi ya Kiislamu au ya Kikristo, kutegemea na uelewa wake, anaweza kudhani labda ipo kwa ajili ya pengine kuwashawishi watu au kutumia hicho chombo kwa ajili ya kuwaita kwenye dini yake. Lakini kwa hakika tukiwa watu wa dini, Ahmadiyya na wengine wote tunaamini hivyo, tunafanya mambo hasa kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya kupata radhi za Mungu basi. Kwa hiyo na sisi kwa upande wa Ahmadiyya, kitengo hichi cha Humanity First kipo kwa ajili ya huduma, na hakitoi huduma hii ya afya tu, huduma za maji, huduma za elimu, huduma mbalimbali. Hata hii shule ambayo tunayo hapa ya chekechea na msingi kwa hapa, kimsingi pia ilidhaminiwa na taasisi hii ya Humanity First kwa kujengwa kwake. Tunashukuru kwa ujio wenu tena. Tunaye hapa mheshimiwa mstahiki meya wa mji wetu wa Morogoro ambaye ameungana nasi, amekubali kutoa muda wake wa thamani kutuunga mkono, kuwepo pamoja nasi.
Naitwa Sheikh Abed Mahmud, mimi ni mratibu wa taasisi hiyo ya Humanity First, Utu Kwanza. Tumeanza leo huduma ya matibabu kwa bila gharama kwa wananchi wa Morogoro, na tupo hapa Kihonda, maeneo ya Kihonda Sekondari, katika shule ya Ahmadiyya Pre and Primary School. Huduma hii tumeweka kwa ajili ya wananchi wote wa Morogoro, yeyote anayetusikia ndio inamhusu hiyo huduma. Na huduma hii tumeanza leo tarehe 18 siku ya Jumapili, na itakuwepo kesho na kesho kutwa siku ya Jumatatu na Jumanne tarehe 19 na 20 pia. Lengo hasa ni kufikia angalau kuwahudumia watu 1500. Ina maana wastani watu 500 kwa kila siku. Kwa hiyo mimi kama mratibu naomba kwamba kama ulikuwa bado hujasikia tangazo hili, basi hilo linakuhusu. Karibu sana uhudumiwe, upate huduma ya afya bila gharama yote. Gharama hasa kwako wewe ni kufika tu na kutoa muda. Karibu sana, tunakukaribisha kwa moyo mweupe. Karibu sana. Hii kwa hakika zoezi kama hili la kuweka matibabu, huduma ya matibabu ni mara ya kwanza tunafanya hapa Morogoro. Lakini inshallah laziz tunategemea kwamba hili zoezi liwe endelevu, na bila shaka mwitikio ndio itatuonyesha kwamba jambo hili linahitajika kiasi gani, na ndivyo ilivyo tutajipanga vizuri zaidi hapo mbele.
Naitwa jina Ali Hassan Mkwawa, mwenyeji na mkazi wa hapa mjini Morogoro Manispaa. Nimepata tangazo la kwamba Ahmadiyya wanatoa huduma hapa za matibabu na vipimo bure. Kwa hiyo na sisi tuna matatizo mengi kwa ujumla binadamu. Kwa na mimi ni mmoja wapo katika watu wenye matatizo ambayo linanichukua karibu mwaka mzima nahangaika hospitali, lakini sijapata suluhu. Kwa hiyo leo hii nimekuja angalau huenda labda nikapata suluhu ya tatizo langu nililokuwa nalo. Huduma kwa ujumla imefika hapa, utaratibu mzuri, hauna tatizo lolote kwa ujumla, siwezi kusema vibaya, na tunawashukuru ndugu zetu Ahmadiyya kwa kujitolea kwao katika hili. Angalau Mwenyezi Mungu aweze kuwajalia zaidi, waweze kupanua wigo zaidi, hata wafike vijijini, wasiishie mijini tu, maana vijijini ndio kuna Kuna shida kubwa zaidi kuliko mjini. Maana sisi wa mjini tumepata tangazo mapema, lakini wa kijijini kidogo kuna shida. Sasa wangefanya siku moja angalau hii huduma waipeleke vijijini vijijini huko ndani ndani huko, angalau kuna watu wana matatizo makubwa ila hawana uwezo wa hata wa kusafiri kuja mjini.
Kwa majina naitwa Mwangaza Suleiman, nakaa Kionda Magorofani. Nimekuja hapa kupata huduma hapa Ahmadiyya, tunashukuru huduma ni nzuri, nimewahi na nimepata huduma nzuri. Dawa nimepata nzuri, namshukuru Mungu pia hao waliokuja kuleta huu msaada, tunawashukuru Mwenyezi Mungu awafanyie pesa aendelee kuwahudumia na wengine. Hizi dawa nilizopata ni za gharama, sababu kuna dawa nilikuwa natumia, wamenipa ushauri, wamenibadilishia dawa. Kwa hiyo nawashukuru pia.